Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana katika mjadala wa hoja mezani, na hapa tunazungumza kuhusu mapinduzi ya kilimo nchini Tanzania. Jana tumeshuhudia tukio kubwa kabisa ambalo linakwenda kuweka historia katika maendeleo ya sekta ya kilimo hapa nchini, sekta ambayo imeajiri zaidi ya Watanzania asilimia 65, ikichangia pato la taifa kwa takriban asilimia 25 mpaka 27, lakini bado wengi ambao wanafanya kazi ama wamejiajiri katika sekta hii wakiwa wapo katika lindi la umaskini, wengi wao wakiwa wanafanya kilimo cha kijungujiko, kwa maana ya kilimo kile kwa ajili ya chakula. Lakini ni namna gani ambavyo sasa mazingira ya kilimo yanaweza yakabadilika na kuwa kilimo cha kibiashara? Ndio mjadala ambao tuko nao hapa na tuko na wataalam mbalimbali ambao tutajadili nao kuhusiana na hili. Hapa katika studio zetu za Dar es Salaam tuko na Odo Fred ambaye ni mtaalamu wa uchumi wa kilimo ama agroeconomy. Karibu sana Odo.
Shukrani sana.
Lakini pia katika studio zetu za Dodoma yuko Lucas Malembo. Huyu ni mchambuzi na mtaalamu wa sera za kilimo, lakini pia amekuwa akiongoza taasisi kubwa sana ya kilimo nchini Tanzania ya Malembo Farm. Malembo, kama uko tayari, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia tutakuwa na Ray Peter Mark ambaye ni mkulima wa kisasa, anafanya kilimo cha kisasa. Tumekuwa tukisikia pia kuhusiana na kilimo ambacho hakitumii ardhi, horticulture na vitu kama hivyo. Jana waziri wa kilimo Hussein Bashe alizungumza mengi sana kuhusiana na mapinduzi katika sekta ya kilimo. Maafisa ugani wakikabidhiwa vitendea kazi, pikipiki pamoja na vipimo vya kupimia udongo, na sasa wanakwenda kufanya kazi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Tumesikia pia mipango iliyopo katika kuhakikisha kwamba kilimo kinasaidia kupunguza ukali wa maisha, kupunguza bei ya bidhaa mbalimbali ambazo zimepanda kama vile mafuta ya kupikia na sukari, kwa kuongeza uzalishaji na mambo mengine. Lakini tuanze kwa kuangalia hali ya kilimo kwa ujumla. Tuanzie Dodoma. Malembo, umekuwa mdau wa kilimo, umekuwa ukifanya kazi nyingi kuhusiana na kilimo. Kwa mtazamo wako, unaizungumziaje hali ya kilimo nchini kwa sasa?
Asante sana. Hali ya kilimo kwa sasa nchini tunaweza tukasema kwa sehemu kubwa inaendelea kwa sababu kama ulivyosema awali kwamba Watanzania wengi wamejiajiri kwenye sekta ya kilimo na lazima wajishughulishe na sekta hiyo kwa sababu ya kupata chakula, lakini kipato cha kila siku. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tumeona hali ya kilimo ikiendelea kustawisha maisha ya Watanzania, japo zipo changamoto kwa maana ustawishaji huo unakuwa na tija kidogo. Lakini ukiangalia kwa sehemu kubwa leo ukichukua miaka 10 iliyopita na sasa utaona vijana wengi wanaingia kwenye sekta ya kilimo, na kadiri miaka inavyoenda watu wengi wanaingia kwenye sekta ya kilimo. Nadhani kuna mambo kadha ambayo tunapaswa kuyaangalia kwamba kama namba kubwa ya Watanzania wako kwenye kilimo na uzalishaji wetu unapungua, nadhani kuna maeneo kadha wa kadha ambayo tunapaswa tuyaangalie. Lakini ukiondoa hilo, wanawake wamekuwa ni washirika wakubwa sana kwenye sekta ya kilimo, na ukiangalia hata takwimu zinaonyesha ushiriki wa mwanamke kwenye kilimo ni mkubwa ukilinganisha na mwanaume. Na hata sasa mimi ni kijana, umemwongea Lei hapo ni kijana, tunashiriki kwenye kilimo, lakini ushiriki wa vijana kwa kweli sio bado wa kuridhisha ukiangalia na nguvu kazi tulionayo katika taifa letu. Lakini ukienda kwenye eneo la chakula bado tuna, kwa mujibu wa waziri wa Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, kwamba tumezalisha chakula cha kutosha, kwa hiyo tuna usalama wa chakula. Na siku zote nimekuwa nikisema usalama wa taifa lolote ni chakula. Taifa linalokuwa na chakula maana yake lina usalama. Kwa hiyo tunalizishwa na kauli yake ya kusema tuna chakula cha kutosha kwa maana ya huu msimu ambao tuko nao. Lakini ukiangalia kwenye mauzo, Ya nje ambayo yanatupatia fedha za kigeni, na ili karibuni amelisema hata Mheshimiwa Rais kwamba sasa tumeanza kuuza hata bidhaa zinazotokana na kilimo katika nchi za nje, na hata manaibu waziri, naibu waziri Anthony Mavunde hivi karibuni tulishuhudia akisindikiza shehena za maparachichi kwenda katika nchi ya India. Tanzania tunatajwa ni nchi ya 20 duniani ambayo inaweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa mazao ya mboga mboga na matunda, lakini mpaka sasa hivi tunauza chini ya 10% haya mazao nje. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kuangalia kwa sehemu kubwa ni kwa namna gani tutayafikia haya masoko ya kimkakati tukiwa na bidhaa bora na uendelevu wa kuuza hizo bidhaa katika masoko hayo. Sasa yapo mambo ya msingi ya kuzingatia unapotaka kufanya hii biashara ya mauzo ya bidhaa za kilimo katika nchi za ughaibuni.
Sawa sawa.
Nadhani tutapata wakati wa kuyajadili.
Sawa sawa, kabla tujaelekea huko tutafika huko Lucas.
Kwa hiyo
Tutafika huko kwenye kuangalia hayo mambo ya msingi ya kuzingatia kwenye kuuza product ama mambo ambayo yanatokana na kilimo. Lakini niruhusu sasa nimkaribishe pia Ray Peter Mark ambaye pia naye ni mkulima ambaye yeye anafanya kilimo cha kibiashara, kilimo cha kisasa, masuala ya horticulture na vitu kama hivyo. Ray, kama uko tayari, karibu sana. Naam, naona bado mtandao haujakaa vizuri, lakini muda si mrefu tu tutakuwa naye hapa, lakini kama nilivyokutambulisha, ndio kama nilivyokutambulisha pia tuko na mtaalamu hapa uchumi wa kilimo.
Tunaweza kujaribu tena kuungana naye.
Ray, kama uko tayari, karibu sana.
Asante sana, mimi nipo tayari.
Shukran sana.
Naam.
Karibu sana kwenye mjadala. Nataka kukaribisha kwenye mjadala Ray Peter Mark, mkulima wa kilimo cha kisasa akiwa kule Dodoma, na hapa studio tuko na Odo.
Naam.
Karibu sana Odo. Tumeona sasa mchango wa kilimo kwenye pato la taifa asilimia 25 mpaka 27 kwenye pato la taifa. Kabla tujamsikiliza Ray, tusikie tathmini yako kwenye kiwango hiki ama namna ambavyo sekta ya kilimo na ukubwa wake inaajiri zaidi ya Watanzania asilimia 65, lakini inachangia asilimia 27 kwenye pato la taifa. Unatathmini vipi kiwango hiki?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwangu mimi cha kwanza ninapokuwa najadili hasa hasa masuala ya kilimo huwa ninarudi nyuma na kuanza kufikiri kwanza tumefikaje hapa kuwa taifa la kilimo. Tulijikuta tu sisi ni wakulima ama tulijipanga kuwa hapa? Ukweli ni kwamba ni tumerithi kuwa tumejikuta na uhuru tukajikuta sisi ni wakulima. Hakuna mtu aliprogram tuwe wakulima. Kwa hiyo ukishakuta wewe una absolute advantage ya kuwa mkulima na kufanya kilimo kama maisha yako, basi yamkini inakupasa wewe uprogramu watu wako kufanya kilimo kuwa maisha yao ya kila siku na wajenge uchumi wao kupitia kilimo. Kwa hiyo kwa ukweli wa kwamba tunaajiri watu wengi, kilimo kinaajiri watu wengi sana, ya hiyo asilimia 70 plus, lakini kinachangia kidogo. Hii ni equation ambayo haibalance kiuhalisia. Ingepaswa tuwe na inaajiri watu wengi alafu inakuwa na mchango mkubwa sana kwenye taifa kwa sababu watu wengi sana, maana the value of money, money circulation inazunguka kwa hawa watu wote. Sasa how comes kwamba pesa yetu inazunguka kwenye kilimo alafu mwisho wa siku inachangia kidogo? Kwa hiyo discussion yetu inarudi kwamba nani anafaidi? Anafaidi ni middleman. Tunajua tumezungukwa na hilo tatizo kwamba hapa katikati tuna middlemen ambao wanafaidi kuliko wale ambao wanaingiza kazi zao na nguvu zao na mitaji yao. Kwa hiyo kwa nini middlemen wanafaidi hili gap? Ni kwa sababu kuu moja, hatujaandaa hayo masoko ya nini, wapi mkulima atauza baada ya kutengeneza. Kwa hiyo kama hana pa kuuza, middleman comes in na anachukua advantage ya hicho ambacho kimetokea. Hakuna jambo linauma kama pale ambapo tunazalisha nyanya nyingi sana alafu tunakuta ng'ombe zinaanza kula nyanya. Why is that so? Ni kwa sababu we are not ready to capture hicho ambacho kimezalishwa. Sasa hivi tuna issue mafuta ya kula yamepanda sana. Kwa sababu gani? Hatukuwa na hiyo stock ya alizeti hapo nyuma. Lakini ukiangalia tuna absolute advantage ya kulima alizeti kwenye nchi. Sasa hivi wakulima wamelima sana. Itakuja kuwa kitu cha ajabu kama huu ukulima wao waliwekeza sana kwenye alizeti itawaletea hasara. Kwa hiyo lazima tuangalie na tunapokuwa kwenye swala la uchumi, Lazima uanze kufanya hayo matazamio ya mbele. Je, ni kweli tutapata hiyo faida? Je, wakulima wetu hawa wako kwenye kipindi ambacho watalima na watapata faida kutoka kwenye hiki ambacho wanakifanya? Sasa hivi wamewekeza sana nguvu zao kwa kiasi kikubwa sana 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 kwenye hii. Na kweli kama mambo yataendelea kuwa hivi itawapa faida though itaumiza watu na tunatarajia bei itarudi nyuma, lakini bado tunaamini wakulima pia watapata faida endapo wakiwa na soko lililo tayari kununua hicho ambacho kimeandaliwa na wao kwetu.
Naam.
Asante sana Odo kwa ufafanuzi huo. Tusikie kwake Ray Peter Mark ambaye ni mkulima wa kilimo cha kisasa. Mark, tumesikia hapa licha ya kuwa sekta hii ya kilimo idadi kubwa ya watu wameajiriwa huko, lakini mchango wake katika taifa hauonekani kwa kiasi kikubwa. Unadhani ushiriki wa wakulima katika sekta hii ya kilimo unatosha ama nini ambacho tunakosa?
Asante sana. Kwanza kwa mtazamo wangu wa haraka haraka ni kwamba tuna taarifa kwamba asilimia karibia 67 ya Watanzania wanajihusisha na kilimo. Lakini sasa cha kujiuliza ni kilimo gani wanachojihusisha nacho? Ni kile kilimo tu cha wanalima kwa ajili ya matumizi ya chakula nyumbani ama wanalima kwa ajili ya biashara? Kwa tukishajua ni asilimia ngapi inalima kwa ajili ya biashara, ni rahisi sasa kujua kwa nini tunaona tuna asilimia kubwa sana ya wakulima wanaojihusisha na kilimo, lakini kwa bahati mbaya kilimo hicho hakichangii kwa asilimia kubwa pato la taifa. Kwa hiyo nini huenda labda kifanyike ili tuweze kuona manufaa na faida kubwa ya hii idadi kubwa sana ya wakulima wanaojihusisha na kilimo? Ni kuingia sasa kwenye kilimo cha kibiashara, kwamba hawa wakulima wadogo wadogo ambao wameitwa sasa wakulima wadogo wadogo sasa hivi wamebadilishiwa jina, wanaitwa wakulima wafanyabiashara, kilimo biashara. Sasa watengenezewe miundombinu ya namna ya kuweza kufanya kilimo biashara. Mfano, kwa hali tu ya jana ya ule uzinduzi wa kihistoria wa pikipiki ama vifaa vya kumwezesha afisa ugani kuweza kumfikia mkulima na kuweza kutatua baadhi ya changamoto zake kama upimaji wa udongo, kuweza kujua udongo unafaa kwa zao gani ama una upungufu wa kitu gani. Hiyo ni moja kati ya hatua mojawapo itakayochangia hii asilimia 67 ya Watanzania wanaojihusisha na kilimo iweze kuwa na manufaa ama iweze kuwa na tija kitaifa kwa kuweza kuchangia pato la taifa. Kwa sababu gani? Mkulima hatalima kile kilimo alichokuwa amekizoea, kilimo cha kubahatisha kwamba anapanda zao lolote pasipo kujua ardhi yake ina mapungufu yenye ukubwa kiasi gani.
Ndio.
Hivyo inampelekea mkulima kuto kupata matokeo ya nguvu ile aliyoiwekeza kwenye kilimo katika kufanya uzalishaji mkubwa utakaompeleka kwenye biashara. Kwa hiyo na hiyo asilimia kubwa hiyo ya hawa wakulima ambao wanafanya hicho kilimo, asilimia kubwa iko vijijini, sio mijini, yani sio kile kilimo ambacho ni modernized agriculture.
Sawa sawa.
Wengi wanategemea kilimo cha mvua.
Ndio.
Sasa kilimo cha mvua tayari huko tunatakiwa tuhame, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana ambayo imeikumba dunia na hata sisi wa Tanzania tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Huenda sema tu takwimu haijaelezewa, lakini hii kasi ya ukuaji wa mabadiliko ya tabia nchi ambayo inasababisha aidha kuwepo kwa mvua chache sana ama kuwepo kwa mvua nyingi zitakazosababisha aidha mazao kuharibika, inatakiwa ikwamuliwe.
Ndio, ndio.
Sasa inakwamuliwa kwa mfumo gani?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Inakwamuliwa kwa mfumo ambao tunapaswa sasa hivi sasa kuingia kwenye ukusanyaji wa maji.
Sawa, tutakuja hapo kwenye mambo ya umwagiliaji Ray, lakini kwa sasa tumsikilize Malembo ambaye pia amekuwa mchambuzi wa sera.
Sio kama unanielewa.
Jambo kubwa, msingi mkubwa wa maendeleo ya sekta yoyote lazima kuwe na msingi wa kisera. Tanzania tumekuwa na sera ya kilimo na mara ya mwisho kama nakumbuka vizuri 2013 ilihuishwa. Lakini tuna sera nyingine pia ambazo zinahusika na sekta ya kilimo. Kuna sera ya umwagiliaji ya mwaka 2010, lakini kuna ile sera ya masoko ya bidhaa za kilimo ya mwaka 2008 na sera nyingine, sera ya ardhi na sera nyingine ambazo zinahusika moja kwa moja kwenye kilimo. Ubora wa hizi sera Unautazamaje? Kwa sababu kama sera hizi sio madhubuti, vile vile inaweza kuathiri pia ubora wa kilimo ambacho tunakifanya. Sera ni bora kiasi gani, Lucas?
Asante na swali zuri sana katika mjadala wetu wa leo. Kwanza niwapongeze wenzangu waliomaliza kuchangia, nikianza na aliyeko studio, lakini pia Lei. Ubora wa sera zetu unatajwa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC ni nzuri. Changamoto kubwa inaonekana kwenye sera zetu ni utekelezaji wa sera zenyewe. Mfano mmoja tu katika sera ya kilimo ya mwaka 2013 ninasema kila kijiji kinapaswa kuwa na afisa ugani mmoja, lakini taasisi moja inaitwa ANSAF walifanya tafiti mwaka 2017 wakaonyesha afisa ugani mmoja anahudumia vijiji kama vinne, na tafiti hii ilifanyika hapa katika mkoa wa Dodoma. Jana tumeona maafisa ugani wakipewa vitendea kazi, na kwa mujibu wa waziri anasema kwa idadi ya wagani tulionao 7,000 na vijiji tulivyonavyo Tanzania, na kwa sababu wamepewa miundombinu ya kufanya shughuli zao, maana yake watafikia vijiji, afisa ugani mmoja atakuwa na uwezo wa kuhudumia vijiji viwili. Sasa utajaribu kuona kwamba sera ya mwaka 2013 ilikuwa inaonyesha kila kijiji kinapaswa kuwa na afisa ugani mmoja. Leo toka 2003 chukua na leo 2022, hii miaka, maana yake ili eneo la ugani lilikuwa lifanywe inavyopaswa, na kwa kutokufanywa inavyopaswa, dhahiri shairi kwamba inaonyesha uzalishaji lazima ulikuwa duni, kwa sababu wakulima walikuwa wanalima bila kufata taratibu za kitaalamu. Sasa hii ni moja ya sera itakuonyesha kwamba sera tunayo, lakini namna tunavyozitekeleza ama kuzisimamia ndipo ilipo changamoto. Chukulia sera pia ya mauzo ya nje. Leo ukitaka ufanye biashara kwenye mataifa ya nje unahitaji kujenga diplomasia ya uchumi. Alikadhalika unahitaji kutengeneza mikakati ya bidhaa ambazo unataka kuuza nje. Leo tunaona vijana wengi wamehamasishwa, wakulima Watanzania wengi wamehamasishwa wakalime parachichi, kwamba soko lake lipo kubwa nje ya nchi na ni soko la uhakika. Lakini lazima tutengeneze mkakati wa zao hili, na ameliongelea waziri na nimekuwa nikiliongelea mara kwa mara. Haiwezekani, kwa mfano wake nichukue, haiwezekani kwamba maeneo yote tukalima korosho. Hata kama yanakubali kulimwa korosho, lazima tuwe na eneo la kimkakati. Haiwezekani Kilimanjaro walime parachichi, Njombe walime parachichi, Iringa walime parachichi, Ruvuma walime parachichi. Inawezekana kwa jiografia yetu, lakini lazima tuchukue eneo la kimkakati ambalo serikali itapeleka wataalam pale, itapeleka miundombinu pale. Kwa hiyo tutasema tunataka tutumie eneo hili dogo kuzalisha kwa kingi kwa ajili ya kutarget soko fulani. Sio ile unamwacha kila mkulima analima nasale, ajui mchi mzuri atanunua wapi, atanunua kwa Malembo, atanunua kwa Lei, atanunua sehemu nyingine, atakaa asubiri lile tunda, lakini kumbe lile tunda sio bora.
Kwa kiufupi ni kwamba sera ni nzuri, lakini utekelezaji ndio umekuwa changamoto, sio?
Utekelezaji wa sera kuna changamoto na hizi nyingi sana ukiziangalia kwenye maeneo karibu yote ya uzalishaji, iwe kwenye pamba. Leo tuna changamoto ya mafuta kama alivyosema mwenzangu. Si changamoto ya mwaka huu, mwaka jana ilikuwepo. Tunatumia zaidi ya bilioni 500 kuagiza haya mafuta. Kwa uko wapi mkakati wa kudumu wa kulima alizeti kwa ajili ya mahitaji ya ndani? Sasa ndio huo tunaokuja, tunatekelezaje hizi sera zetu? Hii mikakati yetu tunatengeneza kwa ajili ya matatizo ya muda mfupi ama ya kudumu.
Sawa sawa, Malembo. Odo, Lucas amegusia kuhusiana na swala la utekelezaji. Sasa hivi tuna waziri wa kilimo ambaye tumeona mambo kadhaa yanatekelezwa. Hili ambalo limefanyika jana hatujaliona likifanyika kwa muda mrefu. Sasa tumeona kazi imeonekana kuanza kufanyika. Kitendo cha kutoa vitendea kazi hivi kwa maafisa ugani ambavyo hawakuwa navyo, unaitazama kama hatua ambayo inakwenda kukinufaisha kilimo kwa kiasi gani?
Kwa mimi nianze kusema kwamba Ukitaka kufanya jambo lolote lazima uamue kulifanya. Tunafahamu serikali ilichokifanya jana kina gharimu, kina gharama kubwa sana, na maana ya kufanya lile jambo lililofanywa jana ni kwa ajili ya kustawisha kilimo cha nchi na kusogeza uchumi wetu, hasa hasa ambao unategemea kilimo kwa asilimia kubwa. Kwa mimi ni ambacho naweza nikakisema hapa ni kwamba jambo hili lililofanywa jana ni jambo la kihistoria, jambo kubwa sana, jambo ambalo niseme labda kwa wakati ambao hatukuwa na chaki za kuandikia walimu darasani, leo tumewapelekea chaki. That means walimu wataanza kufanya kazi. Tulikuwa na maafisa kilimo ambao walikuwa, mimi nimefanya moja ya tafiti kwenye upande wa alizeti, ndio maana naitaja sana. Nikiwa Sanjaranda pale nilikutana na afisa ugani ambaye alikuwa anahudumia vijiji vinne. Kwa hiyo vile vijiji ni vikubwa sana kwenye ile kata na uwezo wake wa kuhudumia ulikuwa ni mgumu sana kiasi kwamba hata mkulima akimhitaji na mbidi aanze kumwambia sasa bana, nitakupatia nauli, wewe njoo unihudumie. Kwa ukiona hicho kikwazo, je, ni wakulima wangapi wana uwezo wa kutoa nauli kwa afisa ugani aende akaangalie mazao yao, kilimo chao ama mifugo yao? Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kikwazo kikubwa sana na ilikuwa inashinda kwa utekelezaji wa baadhi ya mambo yetu ambayo tumepanga na sera na kuwafikia wakulima ilikuwa inashindikana. Kwa hiyo kwa lililofanywa jana nadhani ni mapinduzi makubwa sana kwenye kuwasaidia maafisa ugani kufikisha na kutekeleza hizi sera ambazo tunazifanya, mipango tunayoifanya na fedha ambazo tunaziwekeza kwenye kilimo.
Sawa sawa.
Naam, turejee kwake Ray Mark. Bila shaka bado uko nasi, uligusia kuhusiana na kilimo cha kibiashara, lakini tumeona swala la kilimo cha tija pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikigusiwa. Hatua hii unadhani itasongesha mbele sasa idadi hiyo ya wakulima kuweza kujikita zaidi katika kilimo cha tija, lakini kilimo pia cha kibiashara?
Asante. Kwa hii ni hatua ya kwanza kuweza kufikia hicho kilimo cha kibiashara, kwa sababu kitendo cha afisa ugani kuweza kumfikia mkulima na kuweza kuzijua changamoto zake, lakini jana ile wakati wa huo uzinduzi wa ugawaji wa vifaa vya utendeaji kazi, Mheshimiwa Waziri aligusia kwamba watapewa tablets. Kwa nini tablets? Kwa nini ama mimi nimegusia tablets? Nimegusia tablets kwa sababu moja kati ya kitu ambacho huwa najaribu sana kukisisitiza ni kwamba kila afisa kilimo wa
Naam, Ray,
ngazi ya kata awe na taarifa wakulima wote wanaowahudumia kwenye kata yake. Sasa itaenda kusaidia kwa hatua moja ama nyingine, itaenda kusaidia kutengeneza mazingira ya wizara kuwa na taarifa rasmi za kila kata kwamba kuna wakulima wangapi, hao wakulima wanalima kilimo cha aina gani. Sasa ili tuende kibiashara, sasa hii ni hatua ya kwanza kuweza kucollect data za hao wakulima wanaolima hicho kilimo ambacho wanakilima sasa hivi, ambacho tunakiona ni kwamba asilimia 67 ya Watanzania wanaingia wanafanya kilimo, lakini kinachangia karibia kama asilimia 23. Sasa tukishapata hizo taarifa, wizara ikishapata hizo taarifa zote za wakulima nchi nzima, ni rahisi sasa kuingia kwenda kusolve issue nyingine ya kwamba sasa ili tuweze kufikia kilimo cha kibiashara sasa ni hatua gani tunatakiwa tuifanye. Ndio hapo tutakwenda kwenye swala zima la kilimo, kuhamasisha kilimo cha umwagiliaji na sio kilimo cha kutegemea mvua.
Wewe umekuwa mkulima Ray, na sasa umefanikiwa wewe kufanya kilimo cha kibiashara. Umewezaje kuondokana na zile changamoto ambazo zimekuwepo?
Changamoto imekuwa ni moja kati ya pati ya mafanikio yaliyonifikisha hapa kufika kwenye hiki kilimo cha kibiashara. Sikuanza moja kwa moja na hizo drip system irrigation, sikuanza moja kwa moja na greenhouses. Nilianza kilimo cha umwagiliaji wa ndoo ambacho ni kilimo ambacho kimepitwa na wakati sana, kwa sababu unamwagilia mche maji mengi yasiyostahiki. Lakini nilianza kukusanya fedha kidogo kidogo, baadaye nikaja nikafanikiwa kama kijana, nikafanikiwa kupata fedha kutoka halmashauri kwenye zile fedha zinazotengwa na halmashauri ya asilimia 10 ile 442. Nikabadilisha mfumo wa umwagiliaji na kwenda kwenye mfumo wa drip system irrigation, lakini nikafanikiwa vile vile kufunga moja kati ya greenhouse ambazo zipo hapo shambani kwenye mradi. Kwa hiyo ilikuwa ni process ya kuweza kufanikiwa kutoka kwenye kile kilimo cha kawaida na kuingia kwenye kilimo hiki cha modern agriculture. Sasa kuingia kwenye modern agriculture, sio kila mtu anaweza akaingia kwenye modern agriculture. Kwa nini sio kila mtu anaweza kuingia kwenye modern agriculture? Kwa sababu kila mtu ana mitazamo yake. Mtazamo wa kwangu mimi na taasisi yangu ya The Young World Feeders Ni kuwa one of the leading project in Africa mwaka 2050 kwenye swala zima la uzalishaji wa chakula, uhifadhi, uuzaji, usambazaji na usafirishaji. Lakini kupitia huo mnyororo mzima wa thamani wa kilimo tuweze kutoa ajira kwa vijana wasomi na wale ambao sio wasomi. Lakini tunatakiwa kushirikiana na baadhi ya food security stakeholders kama hao kina Lucas Malembo ambao wao kazi yao ni consultants. Wanamshauri mkulima. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naweza nikasema kwamba Lucas ni mtu ambaye amefanikisha kwa namna moja ama nyingine kutufikisha sisi taasisi ya The Young World Feeders hapa tulipo, kutokana na ushauri ule tunaopeana ya namna ya kuweza kufanya kilimo cha kisasa kwa ajili ya manufaa ya uchumi.
Shukran sana Ray, asante sana. Na tumsikilize pia Lucas Malembo, mchambuzi wa sera za kilimo, lakini pia amekuwa akitoa ushauri wa masuala ya kilimo. Tunapozungumzia kilimo cha kibiashara, biashara ni sokoni. Tumeona hatua kwenye kusaidia uzalishaji. Sasa tuangalie soko la bidhaa za kilimo liko vipi, tukianzia pia na msingi uliowekwa kwenye sera ya bidhaa za kilimo ya mwaka 2008. Masoko ni uhakika ama bado tunasuasua? Maanake unaweza ukazalisha alafu ukose pa kwenda kuuza.
Naam, soko ni mjadala kidogo kwa mtizamo wangu. Mara pengi nimekuwa nikisema ndani ya nchi tuna soko kubwa sana, ila hatujalifanya ama hatujalitengeneza kwenye mfumo ambayo ni mizuri ya kuonyesha soko liko wapi. Sisi Malembo Farm tuna department ama idara ya tafiti na sera, na tumewahi kufanya tafiti kwenye masoko makubwa yote ya Dar es Salaam ya mboga mboga na matunda. Tumewahi kufanya tafiti ya kujua wauza chipsi ama mabanda ya chipsi yote ya mkoa wa Dar es Salaam kwa majina yao, kwa namba yao, wanatumia mayai kiasi gani, viazi kiasi gani, kuku kiasi gani, mkaa kiasi gani, chumvi, pilipili na mafuta kiasi gani. Najaribu kukupa mfano. Tulichojifunza ni kwamba hatujalasimisha masoko yetu kwenda na matumizi ya leo ya teknolojia, kwamba mkulima aliyeko leo mkoa wa Mara anawezaje kujua soko la bidhaa yake katika mikoa ya nyanda za juu kusini kwa kutumia za simu yake ya kawaida ama simu janja. Sasa leo wakulima wengi wanajua soko liko Dar es Salaam tu, kumbe soko linaweza likawa kusini. Nimewahi kuwa Lindi wakati fulani mwaka jana. Fungu la mchicha kwenye soko la Lindi mjini ni shilingi 400, sawa sawa na bei ya fungu la mchicha katika soko la Dar es Salaam. Na nimekuta kule kuna wafanyabiashara wanatoa kabechi Tanga wanapeleka Lindi. Tafasiri yake ni nini? Huyu anajua kumbe soko sio tu Dar es Salaam. Soko la bidhaa yangu inaweza ikawa Lindi, inaweza ikawa Mwanza, inaweza ikawa Tabora. Kwa serikali kupitia masoko ya halmashauri haya tunapaswa tutengeneze mfumo mzuri. Leo Goodluck na dadangu hapo, kwa sababu ya matumizi ya teknolojia, unapaswa ukitaka kujua mboga, unahitaji mboga gani, pengine bei zake, uangalie kwenye simu yako ya kiganjani. Sasa hiyo itasaidia nini? Hiyo itasaidia kujua trend ya soko, bidhaa gani zinahitajika kwa kipindi gani na bidhaa gani. Soko letu sasa hivi limekuwa kama mganga wa kienyeji. Mtaalamu anakwambia lima nyanya mwezi wa 9 ili uanze kuivisha mwezi Disemba. Lakini tumejaribu kuona hapa sasa hivi sio kama ilivyokuwa. Kwa soko ya ndani, nyanya, mahitaji ya nyanya sisi kwa mwaka Tanzania ni wastani wa tani milioni 1, lakini tunazalisha tani 600,000. Kwa hiyo kaka, hapo mchumi mwenzangu ulipokuwa unasema nyanya zinaliwa na mifugo na nini, ni kwa sababu zimelimwa sehemu moja na tunaiangalia sehemu ya soko ni Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kumbe tulipaswa tuangalie sehemu ya soko maeneo mengine.
Sawa sawa, shukrani sana.
Mfano wa pili ambao uko dhahiri.
Kwa kumalizia.
Tumeufanyia, naam, okay, asante.
Kwa kumalizia.
Okay, naweza nikatolea mfano wa pili.
Ndio.
Sisi Tanzania tunaagiza nyama ya kuku nje ya nchi, lakini tuna watu wana kuku hawana masoko. Kwa nini tunaagiza nyama ya kuku? Mahitaji yetu sisi kwa mwaka ni tani 770,000. Ni sawa na kilo 2,160,000 kwa siku. Na hawa ni kuku wa wastani wa kilo 5 hadi 4. Tuna upungufu wa kilo 81,000 ama kuku 18,000 wa kilo 4-4. Sasa ukiangalia kwa nini tunaagiza nyama ya kuku?
Na kwa nini watu wapo wana nyama ya kuku lakini hawana masoko? Ni kwa sababu hawana taarifa za hayo masoko. Kwa hiyo sera zetu zinapaswa zije na majibu ya kuwaonyesha kwamba wakulima, kama ni masoko yako hapa, masoko ya kimkakati yako hivi, yanahitaji vigezo hivi na hivi na hivi.
Yeah, shukrani sana.
Kilimo ni biashara, kilimo ni sayansi, kilimo ni taarifa na kilimo ni maarifa.
Nakushukuru sana Lucas, asante sana. Muda wetu si rafiki sana, bila shaka tungekuwa na muda wa kutosha tungezungumza mengi sana, lakini itoshe tu kusema kwamba walau tumeweza kugusia yale mambo ya msingi katika mapinduzi ya kilimo tunayozungumza.
Asante sana.
Namshukuru sana pia Ray kwa kuungana nasi kutupa pia uzoefu na namna ambavyo yeye amefanikiwa kuweza kufanya kilimo cha kibiashara. Kwa kumalizia kwa sekunde kadhaa, sasa kwa ujumla tuna kwenda kuimarisha kwenye maeneo gani ya msingi ili sasa tuweze kupata uchumi wa kutosha kutoka kwenye kilimo?
Ndio. Kwa good luck, ukweli ni kwamba mpaka sasa bado tuna kilimo tulikuwa tunakiita subsistence economy, subsistence agriculture. Wakulima wetu wengi ni wale wanaolima kwa ajili ya kufeed kwanza wao, then ndio wauze surplus. Lakini uhalisia ni kwamba kilimo ni kitu ambacho kinahitaji financial muscles kubwa sana. Lazima kama nchi tukubali kuwekeza kwa watu ambao wana financial muscles na tuweze kuwasaidia waweze kusukuma kilimo hiki cha sasa ili kiweze kuwa na tija na kuweza kuzalisha na kuweza kuuza nje. So kwa mfano ukiangalia nchi zilizoendelea ama nchi ambazo ziko karibu na sisi ambazo zinafanya kilimo kama moja ya sehemu yao ya uchumi, ni kwamba kuna watu ambao lazima tutengeneze kilimo chenye watu wachache ambao wana own sehemu kubwa ya kilimo ambao kitakuwa kinafanya biashara kubwa na kuuza, lakini wengine wale wadogo wadogo wanaenda wapi? Wale wengine wote wanakuwa wanaajiriwa kwenye mnyororo wa kilimo kadri inavyozidi kusogea kwenda kwenye masoko. Lakini pia solution ya pili ni kwamba lazima tuandae hayo masoko ambayo yanatakiwa yawepo kwa ajili ya kilimo chetu. Masoko hayo ni nini? Bila kuindustrialize, bila kutengeneza viwanda, si kweli kwamba tutaweza kupiga hatua kutoka hapa tulipo. Tutaendelea kuona tunavuna alafu tunapata hasara, tutaendelea kuona mifugo ikila mazao yetu, tutaendelea kuona wakulima hawapati faida yoyote kwa sababu hawana sehemu ya kupeleka haya mazao yao. Kwa hiyo lazima tutengeneze, sawa, sasa tunaandaa maafisa gani wa kwenda kuwasaidia uzalishaji, lakini lazima tuandae viwanda vya kupokea mazao haya.
Shukran sana Odo, asante sana kwa uchambuzi ambao umetupatia wa namna ambavyo kilimo kinaweza ikachangia kwa kiasi kikubwa kwenye uchumi wa taifa hili, na ndivyo ambavyo tunamaliza mjadala huu.